Wa Algeria ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye ubora. Hapa katikati walikuwa wameshake. Kocha wao Patrick Beaumelle ambaye alikuwa kocha wa Ivory Coast kabla ya kujiunga na hii timu, hakuwa na performance nzuri. Yaani ukiacha ule msimu wake wa kwanza aliochukua ubingwa, msimu ulioanza huu tangu kwenye mechi za pre-season alikuwa hafanyi vizuri. Alivyokuja katika ligi timu ikawa haina mvuto kabisa. Ni ile sometimes inashinda lakini haivutii. Mashabiki wengi wa Algeria wakawa wanasema katupa ubingwa ndio, lakini hapana, atupishe ondoke. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa kwa kocha kuto kufanya vizuri katika group stages, mechi za kwanza ambazo wameanza nazo, wakamtimua, wakaleta kocha mpya. Baada ya kuleta kocha mpya, nimeona MC Alger tofauti. Rejea mechi dhidi ya Hilal. Ile mechi na Hilal wametoa sare ya 1-1, lakini MC Alger pressure waliompiga Hilal kwenye ile mechi, hususan dakika ya kwanza mpaka ya 70. Hilal imekuja kubadilika dakika 70 kwenda mbele baada ya kuingia Jean-Claude Girumugisha na kwenda kufunga goli. Lakini mbali na hapo MC Alger alikuwa na performance nzuri ile siku. Kile kiwango kilinistua. Nilisema MC Alger hawa washachachuka, wamechangamka.
Eh, eh,
Baada ya hapo wakarudi nyumbani kucheza na Tout Puissant Mazembe, wakamfunga. Umenielewa? Nikapata pia na wasiwasi na Mazembe ilikuwa ndo mechi yake ya mwisho kujua hatima yake anaendelea au shughuli imeishia hapo, lakini akapotezwa vibaya. Baada ya pale sasa mimi naingia kwenye hii mechi niko tofauti na watu wengi, ile kufikiria kwamba Yanga mfupa rahisi sana ataupiga tu ataupiga tu. Kama hatatokea labda itokee kwenye football, lakini naipa heshima kubwa sana MC Alger walichokionyesha kwenye hizi mechi mbili zilizopita.
yes.
Baada ya kuja technical staff mpya, inanipa nisimalize, yani inanipa namna fulani ya kuhofia hii mechi inaenda kuwa ngumu kwa kile ambacho amekionyesha. Huo unazungumzia upande wa MC Alger. Young Africans huko wana mazuri yao mengi, wana vitu vyao vingi, of course siwezi kuvizungumzia kwa sababu tunavifahamu.
Eh, eh, tunavijua, yes.
Lakini upande wa pili ambao pengine watu wengi wafahamu kuhusu MC Alger, lazima uweke heshima. Angalia timu inavyo flow. Ukiangalia mechi zao mbili za mwisho, walikuwa wana flow kweli kweli. Wanapita kwenye zile half spaces, yule Sufiani, yule striker wao ni msumbufu sana, wamwangalie Young Africans.
Mm,
Good thing mechi inachezwa saa 10 alasiri.
eh,
Hiyo ni faida kwa Young Africans. Timu za huku tunafahamu zina struggle sana wanapokuja Sub-Saharan, mechi zikachezwa jioni saa 10.
eh,
Na sasa hivi ukiangalia nyuzi joto ya Dar es Salaam ni kubwa
eh, iko
Patamu.
kweli kweli.
juu ya iko juu.
Haya,
Watateseka,
Eh,
mambo ni mazuri.
watateseka. Ila kama mechi ingekuwa saa moja moja hivi, pengine MC Alger wangeonyesha zaidi ya ambacho wanaweza kuonyesha kwenye saa 10. Kwa hiyo mechi ni ngumu kwa Young Africans na wasiingie na matokeo.
yes. Okay.
Acha woga.
Yeah.
Sasa kule nisikilize mimi bwana Mzinga.
Ndio. Eh,
Acha woga. Kesho zaidi ya goli 2, yani ushindi wa 2 na kuendelea, mwananchi anachukua.
eh, anaondoka nao.
Safi kabisa. Kwa hiyo tulia.
Okay, tunachukua.